Kuna kundi jingine la wanandoa ambao wao wamefungua milango ya kiuchumi, yani mambo yao ya kiuchumi wameyafungulia milango hadi ndugu wanahusika. Yaani unakuta mtu ana mali, ana vitu, lakini badala ya kuviamua yeye na mkewe, unakuta shangazi, baba mkwe, mama mkwe, yani utakuta na kuna wengine kabisa wananunua asset, wanaziandika majina ya ndugu zao tena bila taarifa ya mwenzi wa kwake. Sasa hii huwa inaleta shida siku ikija kugundulika, huwa inaleta shida. Lakini wakati huo huo mahali ambapo uwekezi uchumi wako hata moyo wako haui kivile. Ndio maana unaweza kumkuta mtu kwenye ndoa yake hayuko kivile, yani kama yupo yupo tu juu juu tu. Kwa nini? Kwa sababu hajawekeza kihivyo. Unakuta yani hata kumsomesha mkewe au hajawahi kumsomesha, hajafanya vitu ambavyo moyo wake unasema kweli nimefanya hiki na hiki. Unakuta sehemu kubwa ya vitu ambavyo amefanya basi amefanya labda kwa upande wa ndugu.